Uchaguzi mkuu ukizidi kunukia na serikali ikilenga kuhakikisha hamna kasoro ya mawasiliano wakati wa uchaguzi mkuu mwakani. Sasa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia imeelezea kwamba mikakati kuhakikisha kila eneo litakuwa na mtandao sawa.
Wajibu wa mwananchi ni kuhakikisha kwamba amelinda hii miundo msingi ya ICT basic infrastructure, ameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba kama kuna uhalifu anasema, lakini jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi amefikiwa, na hilo bila shaka limeshughulikiwa sana na shirika la CA na serikali kuu.
Kulingana na katibu wa wizara Eric Kiraithe, jamii zitaendelea kuhamasishwa haswa kuhusiana na haja ya kutilia maanani mawasiliano kama nyenzo muhimu ya kuunganisha jamii.
Elimu kwa jamii. Pengine sasa tujui tatizo liko wapi, lakini tunaendelea kufanya kazi. Jamii wakati mwingine hawaelewi kwamba serikali inafanya kazi hatua kwa hatua. Wanasema kama mnataka kuleta huo mnara, leteni pia maji, leteni pia chakula cha msaada, leteni pia barabara. Sasa kule ni kuwa kwamba hawajaelewa jinsi serikali inavyofanya kazi.
Mamlaka ya mawasiliano tayari imetumia zaidi ya shilingi bilioni 2.4 katika awamu ya kwanza na ya pili katika kuwekeza kwenye miundo msingi itakayokuza mawasiliano mamboleo.
Kwa phase 1 tulitumia 1.25 billion kuweka hizi mnara kwa 78 sublocations. Kwa phase 2 tunatumia 1.1 billion kuweka mnara kwa 101 sublocations. Kwa phase 3 ambaye itakava 274 sublocations tutatumia 2.2 billion Kenya shillings ndio tumalize hii kazi.
Kata ndogo 274 hata hivyo zinapania kuwekewa vifaa muhimu vya kupeperusha mawasiliano ya kimitandao, huku wenyeji wakihisi kwamba ni wakati waendelee kushuhudia maendeleo muhimu haswa kwenye taifa linaloazimia kutimiza malengo ya milenia.
Mawasiliano inaweza kuyapata kiurahisi hata kama yako mbali kupitia kwa simu. Manake zamani za zilizopita huwa kama ni habari basi mpaka barua ama ufike kwa mji ndio peane habari. Lakini kwa saa hizi ama wakati ambao tuko nao sasa ni rahisi, kwa sababu hata ambaye yuko Nairobi tena habari unaweza kuzipata.
Kwa leo tumetembelewa na team from Communication Authority of Kenya kuelimisha wananchi jinsi vile communication ni muhimu kwao. Na nashukuru kwamba community wameelimika, wamejulishwa kwamba huu mnara ni faida yao.
Mnara unatusaidia sana kwa sababu kitambo ilikuwa ni shida kutuma ujumbe, hasa kupokea messages kutoka kwa ofisi kuu, zile ofisi ambazo zinatuhusisha kupitisha ujumbe. Kwa mfano kama ni Wizara ya Elimu, huwa wanatupatia information na inahitaji pengine tutume. Siku hizi kuna mambo ya kutuma katika data.
Kwa sasa wengi wa vijana hata hivyo kutoka kaunti ya Kilifi wamenafasika kutuma maombi kupitia mtandao wa eCitizen katika kile ambacho kimewapunguzia gharama ambayo ingewaandama ya kufika afisi moja kwa moja.